Pia tunajua kwamba wewe ni mamake ya Rich Quellow na Rich Quellow ni mwimbaji. Wewe jambo la uimbaji kwa Rich Quellow unalichukuaje wewe kama mama?
Nalichukua tu ni vizuri tu. Ni nzuri.
Hivi labda baada ya Rich Quellow labda kuanza kuimba, wewe umeona kuna mabadiliko gani kwa Rich Quellow labda katika familia?
Katika familia. Ni vizuri tu. Anaishi kama kawa na anaendeleza tu kazi yake vizuri. Naona kama ni vizuri tu.
Labda zamani alikuwa ajishughulishi, kwa sasa labda kunaonekana hata 100, 200 kutoka kwa uimbaji anaoimba.
Ndio.
Mama, tuambie ukweli lakini. Kuna watu wanasema Rich Quellow haimeagi nyumbani.
Wazushi hao.
Wanamzushia.
Ndio.
Sawa, lakini pia kuna issue ambazo ziko mtaani mama, kwa watu kwamba Rich Quellow nini amepata bi mdogo nini. Mama anaweza kujua, mama anaweza akashindwa kujua kwamba kuna bi mdogo au eh? Mama, wewe unasemaje labda kuhusiana na hivyo? Kweli amepata bi mdogo, rafiki yetu ni rafiki yetu?
Si ni kawaida ya mwanaume. Unasikia wala unaona.
Mimi sijaona hajaja, lakini nasikia sikia tu kwa sababu sijamuona kama amefika nyumbani.
Bado hajafika.
Lakini maandalizi yameshaanza kwamba atakuja bi mdogo.
Ni yeye tu.
Ni yeye mwanamke. Akijisikia anakuja. Kwa mama upande labda wa familia na mama pia, wewe ulionaje? Hujamfokea Rich Quellow?
Nitamfokea kwa nini? Nitamfokea kwa nini?
Wawili.
Hata ukimfokea na wakati ameshaamua. Utamfokea na wakati ameshaamua ni yeye. Sina la kufanya mimi.
Hivi huoni labda kuchukua kwake wanawake wawili labda kunaweza kuathiri mziki, kwa sababu yeye sasa hivi anasifika kwa kuimba, lakini labda inaweza ikaathiri ile mawazo ya kufikiria amlishe bi mkubwa, bi mdogo, bi mkubwa, bi mdogo. Mama, unaona hapo itakuwaje?
Kama ni kipaji chake aweze akaharibu. Aweze akaharibu kabisa. Mtu hata akioa wanawake wawili watatu, lakini kama na lengo la kusema eti kuna lengo la kusema eti nikae na mwanamke na kuna lengo la kusema eti niko nafanya kazi zangu za kuimba. Vyote vinawezekana tu.
Ya, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Rich Quellow atatimuliwa nyumbani baada ya hiyo hali kutokea. Labda mama unaweza kusemaje kuhusiana na kitu kama hicho?
Basi ni mtoto mwanamke. Mtoto mwanamke ndio ataweza akatimuliwa nyumbani, lakini mtoto mwanaume utamtimuaje? Na yeye anataka anajenga mji wake.
Na anajenga mji. Maana kiamua anaweza katoka zake akakaa sehemu yake
Na wanawake wake wawili anaenda kuishi huko.
akajitegemea.
Hawezi kumtenga eti kwa sababu ameoa ama kwa sababu amefanya hiki ndio mtimue nyumbani, hawezi.
Labda hivi mama, ushawahi kupata fursa ya kuongea na bi mdogo hata salamu?
Tena sana tu. Haina shida.
Alifika hapa nyumbani au mlionana?
Kaga muda wote akijisikia anakuja.
Ni ukweni sasa hivi? Kwa hiyo anatakaga maji, labda hajawahi kutekea hata maji mama.
Ni yeye tu, si bado mgeni mgeni. Utampa mgeni sasa hivi umwambie eti kachote maji?
Si mwelekezi?
Haiwezekani.
Wanasema kwamba mwanamke sio mgeni.
Anafikaga ananisalimia basi na anarudia tena nyumbani.
Yeye kumwambia mwelekazi, nenda hata bombani, teka hata maji, niletee hata maji.
Basi mtu mwenye kutumika mpaka umwambie eti nenda bombani.
Kwa sababu kuna watu wanasema ni mvivu.
Basi. Kama ni mvivu, si kuna mtu ataweza kuwa mvivu nyumbani lakini anafika ukweni na anatumika kazi. Na anakuwa mjasiri anatumika. Ataweza kusifika nyumbani ni mvivu, ni mvivu, ni mvivu, lakini akifika kwake ukweni nani atamtumikia? Anajitegemea mwenyewe.
Kwa labda ulipata fursa, yeye alivyokuja, hajawahi kujisikia yeye mwenyewe labda achukue ndoa aende bombani, hajawahi kujisikia yeye mwenyewe kwanza.
Basi bado anakuja kama mgeni mgeni. Hajaja eti amekamilika, amekuwa sijui hivi na hivi. Anakuja anasalimia anarudia, anapita anasalimia anarudia.
Kwa hiyo tuseme kwa mfano akijifungulia nyumbani kwao, hata kusaidia chochote sasa mama. Hata kufulia nguo, hata kufulia hata siku moja.
Ni kawaida. Ni kawaida.
Ila anatakiwa ajue huyu ni mama, lazima nije nimfulie nguo, nifanye hivi na hivi.
Si yeye sasa. Sio mimi sasa hivi. Mimi mpaka yeye mwenyewe ajisikie.
Yes, sasa
Akijisikia nienda kufulia mama ama akijisikia eti ngoja nikachote maji kule, ni yeye mwenyewe. Mimi sitolazimisha.
hivi mama, labda mnapoalikwa kwenye sherehe waga inatokea yule mwenye sherehe anatoa pesa kidogo, au waga ni utashi wenu waga mnajisikia tu kwamba tunaenda kwenye sherehe?
Hamna, tunaalikwa. Tukishaalikwa anatoa pesa kidogo. Chakula anatupa ya hivyo.
Kwa mtu yeyote akiwa na sherehe yake, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti mama, akija kuona mkaelewana vizuri, mnaweza mkaenda mkamtengenezea kila kitu.
Ndio.
Sawa mama, lakini pia tukiwa tunamaliza maliza, kuna vitu tunataka tujue pia kuhusiana na anapokuja labda mwelekazi bi mdogo anapokuja hapa nyumbani kutembelea, inatokea labda anashindwa hata kwenda kwa bomba nini, ila sasa labda tulikuwa tunataka kujua labda mahusiano labda yeye na bi mkubwa, anamsalimu au anakuja tu ana kazi zake kimya pale?
Tena mahusiano mazuri sana. Anafika bi mkubwa anamsongea chakula, anamtengenezea chakula, wanapiga stori tena vizuri tu. Wana ana kinyongo na yeye kabisa. Yaani wako vizuri tu.
Wanasalimiana lakini
Tena vizuri, mkubwa anampikia chakula wanakula kama vizuri tu.
pia singemwambia yeye bi mdogo anapokuja, yeye au anamwambia bi mkubwa atoke kwenye jiko, yeye amsaidie hata kidogo, na kwa ule muda ambao yuko hapa na yeye atengeneze chakula. Sinakuwa kama nani kabisa, bi mkubwa anamtengenezea yeye bi mdogo kweli.
Si unajua kama yeye yuko kama vile mgeni, ni kama vile mgeni. Akifika mgeni lazima anayekutaniwa pale amtengenezee chakula mgeni. Ile mazoea kwanza yajakuwa ya ukaribu sana, eti mazoea afike achukue hiki achukue hiki achukue hiki, hapana. Haijakuwa mazoea hivyo.
Lakini pia bi mkubwa ana moyo, mimi nishaona hicho kitu, ana moyo kama anamtengenezea hadi chakula, ana moyo.
Anamtengenezea chakula kabisa vizuri tu.
Kwa hiyo tuseme umepata mwelekazi, bi mkubwa ni mwelekazi mama. Umshikilie kabisa kwa mikono miwili. Eti mama.
Ndio hivyo.
Okay, tunataka kujua labda jina la kundi lako ile la ngoma.
Kundi langu linaitwa Umoja ni Nguvu Group.
Inapatikana wapi?
Zone ya 5 4.